Serikali za kaunti na mashirika mengine yamehimizwa kuandaa huduma za matibabu bila malipo mara kwa mara kuwasaidia Wakenya wasioweza kumudu gharama ya matibabu. Akiongea wakati wa kambi ya matibabu iliyoandaliwa na shirika la Save a Life Community katika kaunti ya Nyamira, Daktari Ongutu alisema shughuli hiyo ililenga kutoa huduma muhimu za matibabu kwa wanajamii wasioweza kumudu gharama ya matibabu. Wakati wa shughuli hiyo, zaidi ya wagonjwa 65 walipokea huduma za upasuaji pamoja na watoto zaidi ya 500.
Jambo la maana imenitendea kwa familia yangu. Hata saa hii nikirudi West Pokot, hata nikipanda gari ama nikienda penye nilikuwa nachekelewa, nikienda penye nilikuwa naonekana mbaya, mtu ananiona kama mimi ni wazimu, mimi ni kinyamu, mimi si ile binadamu nasakaa na watu. Hata kwa mkutano yote saa hii naenda nikakaa na mtu kwenye mkutano nikaonekana mtu wa maana. Wakati hiyo nilikuwa nikienda mahali kila mtu anaweka macho, wanaacha yenye nilikuwa unafanya. Leo hii Save a Life imeniokoa, imenichenga, imenitenda hata moyo mwenye nimeanza saa hivi naanza kuongea. Ninaona niko na furaha ndani ya moyo wangu.